Peke yake serikali ya CCM imeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3 mwaka huu, mwaka mwingine ule trilioni 3, ule mwingine trilioni. Miaka mitatu wameagiza chuma cha trilioni 10, wakati ungejenga kiwanda cha trilioni 7.8 ukachimba miaka 100. Kuna akili hapo? Na wauliza ni kuna akili hapo? Tukisema tunaongozwa na viongozi wasiokuwa na uwezo tunakosea? Kwa nini wanatuwinda watuue? Tumekosa nini? Tumekosa nini? Kusema kwamba wasiuze madini yetu kwa Wachina. Iko hivi, sisi tuna dhahabu ziko everywhere. Vijana wetu wa Kitanzania, mnachohitaji ni mitaji ili mtumie hizo dhahabu. Mnahitaji elimu, mnahitaji uwezeshaji na kutambua haya mambo, na sio elimu ya kijinga hii ambao watoto wanaenda shuleni kufundishwa mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma yuko shambani. Maswali, mama yake Juma alipika nini? Wali, si nini, ugali. Akiweka ugali tiki. Juma alikuwa na elimu matope. Wachina na Wahindi wanafundisha watoto wao. Ndio maana Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani ni India. Haya maajabu mliona wapi? Sio kama mnaelewa hata ninachosema. Yaani Tanzanite iko Mererani Arusha tu hapa, dunia nzima, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote ni India. Kwa nini? Kwa nini Tanzanite inaajiri Wahindi milioni 6 wakati wa Tanzania wana ajira? Kwa sababu watoto wetu hawawezi kufundishwa hata rapidly namna ya kukata ile kitu wauze, kwa sababu tuna viongozi wa hovyo madarakani wanaojali wizi na ufisadi. Hebu fikiria hivi. Sisi tuna migodi ya everywhere. Ukienda kule kwetu watu wanaojua mambo ya dhahabu ni Wachina wamejaa. Kwa sababu gani? Mchina anakuja na fedha, mtaji wa bilioni 1, bilioni 2 ambao nyie vijana wa Tanzania hamna. Lakini migodi iko hapa. Tunaambiwa hatuna mitaji, Wachina wanapewa. Mchina akichimba dhahabu hapa, akiichukua, akienda kuuza, akipata faida, anajenga nchi yao. Lakini ukisoma ripoti ya CAG, ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, Controller and Auditor General serikali, anasema hivi: serikali ya Rais Samia mwaka jana peke yake imefanya matumizi yasiyokuwa na tija. Wamesema matumizi yasiyokuwa na tija. Wametumia kitu kinaitwa tafsida kwa Kiswahili. Yaani kama vile wewe ungesema naenda msalani badala ya kusema unaenda wapi. Yaani wamefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Kwa lugha nyingine matumizi ya kijinga au ya hovyo. Bilioni 571. Sasa hebu fikiria hivi, wangechukua vijana 100 100 wakawapa mtaji wa bilioni moja moja, wakawapa na eneo la kuchimba. Hawa vijana wangechimba dhahabu, wakiuza nje, pesa inarudi ndani ya nchi. Huyu kijana akinunua gari atakuajiri wewe, wewe utakuwa dereva, utapata riziki, wewe utamlipia mama yako hospitali, mama yako atatibiwa vizuri, pesa imerudi ndani ya nchi yetu. Lakini ikitoka hapa ikaenda China, inaenda kujenga uchumi wa China. Utatengenezaje ajira? Unatengenezaje ajira kama Wasukuma wanalima pamba Geita, Mwanza, Shinyanga, Kahama, wanalima pamba, wanauza pamba shilingi 1110 inaenda huko, alafu ile ile pamba inaenda inafungwa kwenye kikaratasi, inarudi kwenye hospitali yetu, tunanunua 25,000 gramu 200. Gramu 250. Kuna akili hapo ndugu zangu? Kuna akili hapo? Hii ni nchi gani hii? Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda vya ginneries, alitengeneza viwanda vya magari, vimeuawa na majambazi wezi walioko madarakani kwa jina la viongozi. Tunataka tuibadilishe nchi. Wangapi mko tayari kuungana na sisi? Wangapi mko tayari? Nchi hii haiwezekani tena Kusonga mbele chini ya watu hao. Miaka 63 inatosha. Insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Unawezaje kuwa na bunge ambalo nyie wananchi mnalima kahawa? Kahawa ni the most traded commodity kwenye soko la dunia baada ya crude oil, baada ya mafuta ya magari. Namba 2 ni kahawa. Leo nilipokuwa naangalia robusta kwa kilo moja ni dola 5.3. Dola moja ni shilingi 2700. Kwa hiyo robusta kilo moja ni karibia shilingi 18,000. Arabica ndio dola 3, karibia shilingi 10,000 na kitu. Lakini watu wetu wanalima hapa kahawa, wakiuza hapa ni bei ya chini, akiivusha Kenya ni bei juu. Kenya wanauza wapi wao? Kenya wanauza wapi? Kwa nini tuna viongozi wa aina hii? Kwa nini tuna viongozi ambao hawawezi kuzungumza kwamba watu wa Tarakea, watu wa Rombo wanalima parachichi? Hizi parachichi zinahitaji kiwanda cha mafuta, kwa sababu maparachichi ni bidhaa inayohitajika duniani. Kiwanda kikiwekwa hapo kitakupatia faida kama tatu. Kwanza kitakupatia ajira, pili kitakupa soko la juu zaidi la matunda yako, na tatu kitatoa social corporate responsibility na kitalipa kodi kwenu. Kwa nini yanatoka hapa maparachichi yanakwenda nje ya nchi wakati tunaweza kuyatengeneza na yanalimwa hapa? Ndio maana tumekuja kwenu. Tunahitaji tubadilishe mfumo wa uchaguzi, tuwe na mfumo huru unaoruhusu ushindani. Chadema ikiwa madarakani ikiahidi uongo, muwe na uwezo wa kuipiga chini na kuweka watu wengine ili tuheshimiane katika nchi hii. Hatuwezi kuwa na chama kimoja kimekaa madarakani kwa miaka 63 wanaongea ujinga tu, kila wakija hapa wanawaahidi uongo. Uongo kweli? Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe unaona hiyo ni gari na mimi naona hiyo ni gari, alafu nakuambia wewe hiyo ni pikipiki na wewe unakubaliana na mimi, wewe utakuwa mwenda wazimu wewe. Mimi nakwambia hiyo ni pikipiki na unaona CCM wanakuoneni nyie hamna akili. Kila mwaka tuchagueni, tutaleta ajira, ajira hakuna. Kila mwaka tuchagueni. Nchi ya tatu kwa kuwa na vyanzo vingi vya maji duniani, watu wetu hawana maji. Maji yanatoka ziwa Victoria yanakwenda kutumika Misri. Misri hawana shida ya maji, sisi tuna shida ya maji. Nchi hii ambayo haina jangwa, tunaagiza ngano kutoka Ukraine, kutoka Saudi Arabia. Leo kila andazi Tarakea, hiyo ngano imetoka Saudi Arabia. Wakati Mwalimu aliacha mashamba Basotu hapo, tunatumia bilioni 560 kuagiza ngano, wakati vijana wetu hawana ajira. Mnachohitaji vijana wa Rombo ni kupewa mashamba, mpewe trekta, mpewe combine harvester na mpewe soko, muingie mashambani na trekta zenu, mlime, mtajirike, muishi maisha mazuri. Lakini tuna viongozi wa hovyo ambao hawawafikirii nyie. Tunahitaji mabadiliko. Inatosha, miaka 63 inatosha. Na tumejaribu katika njia za kawaida, ndugu zangu, imeshindikana. CCM wanaiba uchaguzi, tumeletewa hapa fomu hizo hapa, watu wetu walioambiwa hawajui kusoma na kuandika. Hebu fikiria hivi, huyu kijana huyu Mahinyila, njoo hapa. Huyu kijana pamoja mmemwona ni mdogo, huyu hapa ni mwenyekiti wetu wa vijana, ni wakili wa mahakama kuu, ni miongoni mwa mawakili 56 wanaomtetea Lissu, na huyu naye yumo. Amesoma sheria, akaenda law school, akasoma akafaulu. Huyu ameenda kugombea kijiji kwa sababu elimu ni kutumia kusaidia watu wako. Ameona watu wangu kijijini wanateseka, nitumie elimu yangu kubadilisha watu wangu. Akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Wa CCM darasa la 4 anajua kusoma na kuandika kuliko huyu. Haya mambo mmeona wapi? Hayo mambo yanachekeshaje? Hayo ni mambo ya aibu, ni mambo ambayo Rais Samia anatulazimisha tukubali wizi. Kanisa Katoliki limekataa. Baraza la Maaskofu limesema uchaguzi unaibiwa. Hamjasikia? Wakasema tuna muda wa kubadilisha sheria, wakampiga Padri Kitima. Wanapiga padri, nchi ambayo padri anapigwa. Serikali imefitinika, utawala umefitinika.
Utawala wa maovu unaopiga viongozi wa dini, nchi inayoteka watu, wabunge hawazungumzi kuhusu maisha ya watu. Duniani hapa hakuna kitu chenye thamani kuliko uhai. Na mimi nimeambiwa hapa, wananiambia kwamba kuwa makini utatekwa. Mimi nimetoa maisha yangu sadaka kubadilisha nchi. Sitakimbia nchi, nitasimama imara. Na namwambia Rais Samia, yeye sio Mungu. Na wala hatutamuogopa, tutamheshimu, lakini tutamwambia ukweli. Kututisha, kututisha, kututeka na kutupoteza haiwezi kutukatisha tamaa. Hebu fikirie kwamba Gwajima ametoa mfano kuhusu mtoto wa Rais Samia, wabunge wanapiga kelele. Unazungumzaje kuhusu babake Beni Sanane ambaye mtoto wake ametekwa, hajaoneshwa hata mifupa azike? Unazungumzaje kuhusu babake Azory Gwanda kwamba Abduli wa Samia Suluhu ni binadamu kuliko wewe na kuliko mimi kwa sababu ni mtoto wa Samia? Inawezekanaje dunia hii binadamu mmoja anaweza kuzaliwa ndio akavumbua dawa ya kansa akabadilisha maisha ya dunia nzima? Ndege iliumbwa na binadamu mmoja. Gari limevumbuliwa ni mawazo ya binadamu mmoja. Nguo tunazovaa ni mawazo ya binadamu mmoja. Unajuaje kama mtoto wa Mdude Nyagali ndio angezaliwa avumbue dawa ya ukimwi na aponye dunia hii? Inawezekanaje binadamu anauawa kama kuku na sisi watu wa Tarakea na watu wa Tanzania tunaona ni vitu vya kawaida?